Mashallah. Unajua unanikosha sana wewe mama. Unanipa vitu ambavyo sivipati sehemu zingine kabisa.
Wow. Nimefurahi sana kusikia hivyo mpenzi wangu. Ah, wewe na wewe.
Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Na mimi nakupenda pia. Wewe ndio furaha ya moyo wangu. Unashangaa nini? Ah. Kumbe sijakutambulisha. Huyu anaitwa Micho. Ni baba yako. Yaani ni bebi wangu. Baby, huyu ni binti yako, anaitwa Shay.
Oh, Shay. Nice to meet you, Shay.
Baby, subiri nakuja. We vipi wewe? Ndio tabia gani sasa hizo unazozionyesha mbele ya mgeni?
Hivi mama, hivi unaona unachokifanya ni sahihi kweli? Yaani umeona kufanyia nje haitoshi, ukaona uje ufanyie hapa pa ndani. Ah, unakosea kabisa.
We vipi wewe? Sasa ninakosea nini?
Tu. Ina maana uoni? Yaani uoni kabisa, wewe unaona ni kawaida unavyofanya.
Naomba tusiingiliane kwenye mambo binafsi. Naomba uheshimu mipaka yako. Wewe ni mtoto tu, hutaki kuingilia mambo ya mama yako. Kuwa na adabu, sawa eh?
Sawa. Na sio kwamba mimi naingilia mambo yako, hapana. Ila kuna vitu mimi naviona haviko sawa mama. Yule kijana ni mdogo. Yule umri ni sawa na wangu mama. Tena inawezekana mimi namzidi alafu unakuja.
Nyamaza. Yule ni baba yako, sio kijana mdogo. Mimi si ni mamako? Kama mimi ni mamako, basi nakwambia yule ni baba yako.
Vipi?
Sio naye analeta kisani chake hapa asubuhi asubuhi.
Pole bibi. Usio na wasiwasi kuhusu. Unajua watoto tena hao ndo wanakuwa. Ondoa shaka juu ya hilo mama. Niko hapo, sina wasiwasi.
Asante sana baby. Ndio maana nakupenda. Yaani unajua kunituliza wewe. Yaani nilikuwa na hasira kama nini. Lakini kitendo cha kuniambia tu pole, hasira zote zimeisha.
Usijali baby. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nakuwa na mudi nzuri muda wote. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Wewe, babako si anakusalimia?
Fresh tu.
Kuamkia ndio uwezi au?
Mama,
Hebu mwamkie babako huko.
Shikamoo.
Shikamoo nani?
Shikamoo nani? Hebu sema shikamoo baba.
Babe, it's okay, mwache mtoto. Mwache.
Baby.
Mama, ujue mimi sielewi nini kinaendelea humu ndani. Yaani sielewi kabisa yani.
Huelewi nini?
Kwa hiyo huyu dogo ndo amehamia hapa nyumbani au?
Koma wewe. Tena usije ukarudia kumuita dogo. Yule ni baba yako na ndiyo furaha yangu mimi. Hivi mbona hujali kuhusu furaha yangu wewe? Mimi nilitegemea utafurahia kuniona mimi mama yako na furaha. Maana tangu amefariki baba yako nimekuwa mpweke. Leo hii nimepata mwenzangu, nimependana naye, ananitoa stress. Eti wewe unachukia. Kwa nini lakini?
Mama, mimi sio kwamba sijali kuhusu furaha yako. Hapana. Basi angalau ungejaribu kutafuta saizi yako. Au kama unataka hao vijana, malizana nao huko huko nje, sio hapa. Mama, kiukweli unanitia aibu na unajitia aibu na wewe.
Huwezi kunipangia wewe. Na kuelewesha kistaarabu, hutaki kunielewa. Sasa iko hivi. Huyu amehamia hapa na ataishi hapa kwa sababu nampenda.
Shei. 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 Hebu naomba kaniletee maji kwenye fridge. Naomba niletee maji ya kunywa kwenye friji.
Sikia wewe. Naona umeanza kunizoea vibaya. Usinipande kichwani kabisa. Nitakuzingua. Oya. Nitakuharibu utoamini.
Baby! Babe!
Vipi mpenzi?
Babe, si huyu mwanao ananitishia huyu.
Wewe umemfanya nini babako?
Vipi?
Yaani leo nimekutana na wewe. Siku yangu ishakuwa mbaya tayari.
Kumbe uko hapa. Vipi, uko fresh?
Fresh tu.
Mbona kama uko sawa? Gengeni vipi, umefunga?
Siko freshi. Kuna kitu nilikuwa nimekuja kuchukua nyumbani mara moja hapa, ila njiani nimekutana na mtu kaniharibia siku yangu. Kaniharibia siku yangu vibaya mno.
Pole sana. Nani huyo? Nani umekutana naye?
Amna, kuna mtu tu. Tuachane na hayo mzee.
Pole. Lakini kama kuna kitu kinakutatiza ni vizuri kumshirikisha mtu. Inasaidia kupoza maumivu kuliko kukaa na kitu moyoni bila kumshirikisha mtu yoyote.
Asante sana. Labda sijui ungenikumbatia kidogo.
Oh, wewe ndo rafiki yangu, wewe ndo mwanangu, wewe ndo swaiba yangu, nakukubali sana.
Sijui nimewaharibia, maana naona mlikuwa katikati ya jambo lenu wenyewe. Najua mmenimiss sana watu wangu wa kitaa. Jamani, hata mimi ni mwamisi pia. Samanini sana, niliondoka ghafla ghafla bila kuaga. Unajua tena kuna mtu nilienda kumtapeli. Eti kumtapeli. Kuna mtu nilienda kumfanyia kazi, kwa hiyo ndo nikaondoka ghafla ghafla, ila sasa hivi nimekwisha rudi. Umefurahi kuniona eh? Tara!
Watu wengine bwana.
Jamani, mimi nikajua nimepotea siku nyingi, majirani zangu mmenimisi, mmemisi uwepo wangu, lakini nakuja hapa naona matokeo ni ya tofauti kabisa jamani. Ndio ujirani uko hivyo. Tusiishi hivyo jamani, tunatakiwa tuishi kwa upendo. Eh? Mimi binafsi niliwamisi sana huko nilipoenda, na nilikuwa natamani kweli siku moja nirudi nije kuendelea kujumuika na nyie ndugu zangu. Haya, hamjanikaribisha lakini najikaribisha mwenyewe, maana si chumba nimekilipia.
Nywele zina mba nini? Mbona unazikagua sana?
Hamna, wala hazina mba. Ila tu mimi nimeziangalia. Unajua nywele zako ni nzuri sana mwanangu. Umeweza kuzifuga. Unatakiwa uwe smart. Yaani hapa wewe unaenda kutengeneza kila baada ya wiki. Yaani tuseme kila Jumamosi. Unaenda unatengeneza nywele zako ili upendeze mwanangu. Mimi napendaga sana nywele zako hasa ukiziachia kama hivi.
Mimi saa nyingine zinanitia joto bana, mimi nazichoka muda mwingine.
Wenzio wanataka nywele kama hizi waziachie, wewe tena unaanza kusema habari za joto, na ndio maana unaambiwa Mungu akupe kile unachokitaka. Kuna watu wanataka nywele kama hizi, wakizipata muda wote wanatingisha vichwa.
Unaonaje tukalala, yaani unaonaje tukalala?
Tukalala nini? Mbona umalizie maneno?
Yaani unaonaje tukalala kawaida?
Kivipi yani? Kawaida si ndio hivi? Si ndio huwa tunalala hivi?
Ndiyo, yani nilikuwa nasemea unaonaje tukalala kawaida. Hapo umenielewa eh?
Bado.
Yani kawaida kama wanavyolala kama wanavyolala watu wengine tu.
Unamaanisha nini?
Yaani geuka huku, weka kichwa huku tulale kwa uelekeo mmoja. Au unaonaje?
Eti eh?
Eh, ndio. Au basi acha tu.
Hamna, usijali. Kwa hiyo nigeuke mimi au wewe utageuka? Hapo vipi?
Hapo sawa.
Mbona ulikuwa unajishtukia kuniambia hivyo tu? Eti au nadhani ni kitu kibaya?
Sijui.
Usiku mwema.
Unalala?
Ndio, tulale, muda umeenda.
Usiku mwema.
Za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Salama pia. Kumekucha, amka amka ukafungue genge.